Wanakuita mwalimu wa neno la Mungu eh?
Na wewe wanakuita mwalimu wa wachambuzi.
Sasa vipi huko?
Ah, huku ni safi.
Umesema wananchi wa Nigeria wanafanyaje?
Wananchi wa Nigeria bwana wanapinga uvamizi wa nini wa kijeshi hapo hapo Niger hapo.
Eh,
Sasa wamemtaka rais wao huyu Bola Tinubu, hebu ajaribu kutumia njia za kidiplomasia kwa sababu wamekuwa na wasiwasi kuwa hawa watu wa magharibi wanataka kufanya hapa ni uwanja wa vita hapa.
eh, eh. Mm. Mhm.
Ndio wasiwasi wao mkubwa sana sana huo, kuwa itakuwaje kuwaje? Je, kwa nini tuendelee kusikiliza watu wa nje wanachotuambia na huku tukipigana sisi ni ndugu, huku tukivamiana damu ikimwagika ya sisi ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo wametaka hivyo, lakini katika maoni yao pia wameongea pia kuwa tunajua kabisa baada ya Putin kuwakazia kule, wakaamua warudi huku Afrika sasa kwenye kulinyonya ili bara la Afrika hasa hasa
Mm. Nilizungumza mwaka jana kwamba wakitoka kule kwao kule kwamba wakimalizana huko Ukraine watakuja Afrika.
Ehe,
Ehe.
yeah. Kwa hiyo na wao wakasema, kwa mfano ukiangalia Nigeria yenyewe ni mafuta na gesi zaidi, lakini ukiangalia Niger yenyewe hasa hasa ni madini ya uranium.
Mm. Mm.
Hivyo vinu vya Ufaransa hivyo wanasema asilimia 80 mpaka 85 ya nishati ya Ufaransa ni uranium kutokea hapo Niger.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndicho kitu ambacho wa Nigeria wanakuwa na wasiwasi na kushauri kuwa rais wao asijaribu kuingia kwenye hiyo mitego hiyo ya hawa nini wa Marekani hao na hao Wafaransa, lakini sasa sijui inakuwaje kuwaje hapo.
Mm. Wananchi wa Nigeria ni wanaogopa
Mhm.
kwa sababu Nigeria ikivamia Niger, kwa sababu uvamizi utaanzia Nigeria,
Mm. Yeah.
uvamizi utaanzia Nigeria kuelekea Niger,
Aha.
na Niger hawatasema kwamba ECOWAS ndo kavamia Niger.
Mm.
Niger watasema kwamba Nigeria ndo wamevamia Niger.
Aha.
Kwa hiyo Niger hawatapambana na ECOWAS, watapambana na Nigeria.
Mm.
Kwa hiyo Nigeria itakuwepo katika hali mbaya sana. Ni vita kati ya na Nigeria akivamia Niger anakuwa amevamia Burkina Faso, amevamia Mali,
Eh. Mm. Mhm.
amevamia Wagner.
Mm.
Kwa hiyo wa Nigeria wanaogopa kwamba watakapoingia vitani kama ulivyosema, watakuwa wamevamia Wagner, watakuwa wamevamia Burkina Faso, watakuwa wamevamia Mali, watakuwa wamevamia maslahi ya Urusi ndani ya Niger.
Eh. Ndio. Mhm.
Hofu kubwa ya Nigeria sio kwamba wataki vita,
Mhm.
sio kwamba wanaogopa vita. Hofu kubwa ni kwamba nchi yao itakuwa haina amani, kwa sababu Niger pia hawatasita kuja wapi?
Eh.
Kuja Nigeria, hawatasita.
Mm.
Kumbuka mpakani mwa Nigeria ambayo unaambia ni kama mikoa saba hivi imepakana na Nigeria na Nigeria, mikoa kama saba, kilomita kubwa sana, kilomita kubwa kama nadhani ni zaidi ya kilomita 1,000.
Mhm. Mhm.
Sawa.
Ah.
Sasa na wa Nigeria wanaogopa vita,
Ndio.
sio kama wanapenda amani, sio kama wanapenda mapinduzi, wanaogopa vita vikiibuka.
Mm. Ndio.
Lakini Mwakilembe, tatizo sio Niger,
Eh. Aha.
tatizo ni Ufaransa na Marekani,
Ndo shida.
ndio shida, sio Niger, kwa sababu wa Nigeria wanafikiri wana shida.
Eh.
Tatizo sio ni Ufaransa na Marekani, na Mfaransa na Marekani hawajali kuhusu maoni ya watu wa Nigeria.
Mhm. Yeah.
Katika mifumo ya kidemokrasia haki ya Mungu, katika demokrasia
Mhm.
wanachokiangalia Wamarekani wanaangalia on the paper,
Ah.
demokrasia inasemaje?
Mhm.
What are the principles of democracy? Ya kwanza ni the rule of law, the rule of law.
Ndio. Ndio.
Ya pili kwamba kiongozi ataingia madarakani kupitia free and fair election.
Ah.
Free and fair election, uchaguzi wa uwazi na uhuru kabisa, free and fair election.
Mm.
Lakini pia baada ya kiongozi kuingia madarakani, anatakiwa aongoze nchi kwa kufuata sheria na katiba ya nchi, asivunje, asivunje.
Mm.
Sawa. Anaposhindwa kiongozi kutimiza malengo, mahitaji ya wananchi, itabidi wananchi wampigie kura mtu mwingine after 5 years,
Ndio.
6 years, 7 years, 10 years, wamchague rais mwingine. Sasa kwa kipindi hiki mkimchagua rais ambaye ni mpumbavu, imekula kwenu.
Ah.
You will have to wait for 10 years or for 6 years. Itakubidi usubiri mpaka muda wa uchaguzi ufike na mumchague mtu mwingine.
Mm.
Sasa Waafrika sasa hivi sio wavumilivu, wamekuchagua, wamekupa dhamana ya kuongoza na nguvu unazo, kila kitu unacho, wategemea services, wategemea services, wasaidie, watoe, yani wasaidie, kwa sababu wa viongozi wetu wanakanyaga katiba.
Ah. Ah.
Viongozi wetu ni wanafiki wakubwa, wanatumika vibaya.
Mhm.
Inabidi sasa mwisho wa siku watu uzalendo uwashinde, washindwe kuvumilia, wakupindua madarakani. Wanavyokupindua madarakani, mfumo hautaki wewe uondoke madarakani. Mfumo wa kidemokrasia unafuga majambazi, unafuga wezi. Mfumo wa kidemokrasia hautaki wewe uondoke madarakani.
Mm.
Sio, unaelewa? Haya, waliweka mfumo hawataki wewe uondolewe madarakani kwa kutumia mapinduzi.
Mhm.
Wanataka wewe pengine bunge likufanyia impeachment, likupigie kura ya kutokuwa na imani, bunge likushinikize wewe ujiuzuru, au bunge, ndivyo wanavyotaka wao.
Yeah. Mhm. Mhm.
Lakini sasa hii mambo kusubiri bunge, kusubiri si bunge lifanyaje, kusubiri si miaka 10 ipite na tumchague kiongozi mwingine, wakati huyu kiongozi ameshatuingiza hasara
Mhm.
ya kutosha. Sasa wananchi wanachoka, wanachukua sheria mkononi, wanafanya mapinduzi. Mapinduzi haya katika ulimwengu wa kidemokrasia hayatakiwi.
Yeah.
Katika ulimwengu wa kidemokrasia mapinduzi hayatakiwi.
Ah.
Hata kama mnampindua rais, uongozi unaofuata una nia njema, lakini dunia haitaki huo uongozi.
Mhm.
Dunia ifanye haitaki, watauwekea vikwazo huo uongozi ili usifanikishe malengo yake
Ah.
mpaka pale ambapo utawala wa katiba utakaporudi madarakani. Ndivyo wanavyotaka.
Mhm.
Ndio kwamba tuko Waafrika wasisahau kwamba bado tuko katika kivuli cha demokrasia.
Ni kweli.
Tupo katika kivuli cha demokrasia bado, hatujaweza kuwa free kama Korea Kaskazini, kama Iran, kama Urusi, kama China, kama Cuba.
Mhm.
Hatujafika huko bado.
Mm.
Kwa bado wa Afrika sisi tunawindwa, tunaangaliwa kama watoto. Ndio maana unaona mapinduzi yametokea nchini Niger, Marekani ikachukia, Ufaransa ikachukia, Benki ya Dunia imechukia, amepigwa pini kwa sababu tuko bado katika mfumo huo.
Mhm.
Na ndio maana katika moja ya makubaliano yaliyofanyika mwaka 919 mwezi wa kwanza tarehe 10, 919 mwezi wa kwanza tarehe 10, ni kwamba let us give them democracy.
Mhm. Yeah.
Jamaa mmoja ananiambia democracy maana yake ni nini?
Demon, demon classes.
Demon si clashes.
Mm.
Sasa Mwakilembe walisema kwamba let us give them a democracy.
Mhm.
Let us give them, tuwape uhuru. Self determination. Let them determine by themselves.
Ah.
But with minimal interferences. With minimal interferences. Kwamba walitupa mfumo wa kidemokrasia, lakini wao pia walijipa authority ama nguvu ya kuweza kutuingilia kidogo, minimal interferences.
Mhm.
Sasa ndio maana unaona ECOWAS wanalazimishwa
Mm.
kuvamia.
Mm.
Nyie huku wa Afrika unaona kama hapana bana, itakiwi bwana, ni ndugu sisi. Nyie ni ndugu, nyie ni ndugu ndio, lakini katika mfumo wa kidemokrasia pale hakunaga undugu pale katikati, undugu pale hakuna.
Mhm.
Sio, umeelewa? Wao wanaangalia katiba inasemaje, demokrasia inasemaje.
Mhm.
Hawaangalii nyie ni ndugu sio ndugu. As long as lengo kubwa ni kulinda misingi ya kidemokrasia, lazima damu imwagike.
Mm.
Lazima damu imwagike, Mwakilembe.
Lazima damu imwagike. Ndio maana unakuta wakina Tinubu wapo katikati, hawajielewi sababu wamepewa mamlaka ya kulinda demokrasia. Ghana, one of the best democratic country in Africa, ni nchi ambayo inaongoza kwa utawala bora barani Afrika. Ipo Ghana tangu 94 alipokuja Harris Kamara, si mlipokea hela za demokrasia nyie?
Aha.
Si mlipokea hela za demokrasia nyie? Nigeria si wanapata hela za demokrasia wale? Tanzania si mlipokea hela za demokrasia?
Eh,
Sasa inapotokea sasa nyie tena mnatumia mapinduzi instead of using democracy, mnatumia mapinduzi kumweka kiongozi mwingine mnamtaka nyie, mnamtaka nyie wananchi, na sio Marekani, sio Ufaransa.
Mhm.
Maana ni kwamba mnakuwa mmekanyaga katiba, mmekanyaga katiba.
Eh.
Mnapokuwa mmekanyaga katiba, Mwakilembe, maana ni kwamba sasa mmeenda kinyume.
Mhm.
Mnapokuwa mmeenda kinyume, na kwamba inabidi tumike nguvu ya ziada, nguvu ya ziada kupindua uongozi ambao ni haramu na kuweka uongozi mwingine. Mwakilembe.
Mm.
Mwakilembe, niwaalike ndugu zetu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mhm.
Tualike wote ambao wako tayari kupata maarifa na taarifa ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mhm.
Wapige 07 na 0787 1452 65.
Mm.
Hii namba ni ya WhatsApp tu.
Mhm.
0787 1452 65. WhatsApp tu.
Okay.
Kwa hiyo Mwakilembe, ninavyokuambia ni kwamba mifumo mmeipokea wenyewe,
Mm. Mhm.
bado hamjawa na nguvu ya kutosha kuweza kulinda kuanzisha mifumo yenu, na hiyo mifumo mlikuwa mnapokea pesa kila mwaka za demokrasia duniani.
Mm.
Sasa ECOWAS wapo wametegwa, ECOWAS wametegwa, mtaalaumu huku ECOWAS, lakini wamefungwa wale ECOWAS, wamefungwa, wameshikwa. Wanaangalia, angalieni katiba yenu inasemaje?
Hawana.
To maintain security, prosperity, development, economic integration and what nini, trade, free trade. Yani wana kwenye paper inasemaje? Huwa tunafundisha watoto wetu huko, what are the principles of democracy?
Mm.
What are the principles of democracy?
Mm.
Miaka ya nyuma watu walikuwa wanajiongozea wanavyotaka wao, kulikuwa mna what are the principles of democracy?
Mhm.
What are the pillars of democracy? Tasikia si accountability and transparency, tasikia sijui the rule of law,
Mm. Mm.
tasikia sijui free and fair election, tasikia sijui nini, sijui freedom of movement. Mwakilembe, rule of law, utawala unaofuata sheria.
Mm.
Sheria ipi? Sheria ambazo wazungu walituletea si wa Afrika. Ukienda kinyume na hapo, wewe sio mwanademokrasia, unataka wao upinduliwe. Ndio maana walisema kwamba Ufaransa na Marekani walisema kwamba serikali ya Niger ya junta ile ni serikali haramu, hawaitambui na wala hawawezi kuwasikiza wale na hawataondoka Niger.
Mhm.
Wakiangalia kwenye nini?
Mhm.
Kwenye karatasi.
Mm.
Lakini wananchi nyinyi ndio mmechoka, hatutaki, sina na nini na nini, tumeibiwa. Mmeibiwa ndio katika mfumo huo, mmeibiwa, lakini viongozi wenu pale juu wameshakubali.
Mm.
Huku wananchi nyinyi hata muongee vipi, lakini viongozi wamesha saini pale kwa bandari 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 bandari, lakini sasa kule juu hawawaelewi nyie.
Ah. Mm. Mm.
Oh, jamani, Naija msivamie ndugu nyie. Na, kule juu wale wenzenu kule juu ile ECOWAS Commission wanawaelewa nyie.
Mhm.
Created by the poor, stolen by the rich. Mzaa mzaa wa mbuzi Mwakila.
Ah.
Mzaa wa mbuzi si mtoto alimpanda mama.
Mhm.
Nikushukuru bwana.